Ndugu zangu, tuache imani hizi hizi tunazoendelezana nazo kuhusu matumizi ya vyandarua. Kuna watu wengine au kwa kejeli tu, unajua kuna watu wameumbwa tu, yaani Mungu sijui, sidhani kama ni Mungu ameumba, yaani ameumbika tu kwa tabia na mwenendo. Mungu amemuumba tu akiwa mzuri, lakini anafika duniani, yaani yeye kazi yake ni kupinga pinga tu, kuleta kitu ambacho ni pinga, yaani kinakinzana na kile kilichopo. Ananyanyuka hapa anakuambia bwana, hiki chandarua bwana kinapunguza zile nguvu zetu. Wanaume oye, acheni hilo. Akina mama, waambieni hao wazee wapate lishe ya kutosha, wasianze kuja kudanganya danganya kwamba ni vyandarua hapa. Ukiona na kutoroka toroka kwenye chandarua na mahala pengine anataka kwenda, sio kwamba anataka kule kukimbia. Kwa hiyo nyie waambieni tu tumalizane humu humu kwenye chandarua. Acheni kukimbia. Chandarua hakitibu malaria. Usije ukawa unaumwa malaria ukaenda kukimbilia kitandani ukajifunika na chandarua. Maana unasikia chandarua chenye dawa. Ile dawa ni ya kushughulikia mbu, si ndio hivyo? Dawa ni ya kushughulikia nini? Sio ya kushughulikia malaria. Na kwa hiyo ukiwa unasikia malaria unatakiwa uende hospitali upewe dawa, na ukitoka mle uwe unatumia chandarua ili wale mbu wasikuume tena. Na serikali iwe hivyo tena, dawa za malaria bure. Chandarua tuseme bure, chandarua dawa za malaria bure. Sasa tunataka nini sasa? Lakini tukipimwa wanasema sio kila homa ni nini. Kuna watu wanasema mimi nasikia kitokwa tokwa na jasho sijui na nini, anasema ile malaria yangu imerudi. Wewe una malaria nani? Unamiliki malaria? Mtu anakuambia ile malaria yangu, najua hii ni ile malaria yangu. Unakimbilia dukani, unaenda kuchukua, hufuati vipimo, unachukua dawa, unaanza kumeza. Baada ya siku moja mbili unapata nafuu kidogo, unaenda kufanya kuwa na malaria sugu isiyoponeka. Siku ikija kiukweli inakuondoa.